Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema na majukumu yako ya ujenzi wa taifa. Leo hii Mkoi TV ambayo ipo kijamii zaidi kwa ajili ya kutoa elimu, kuonya, kuburudisha pamoja na kukosoa. Ndugu zangu, kama wewe ni mmoja wa watu waliobahatika mzazi wako kuwa hai hadi muda huu unaposikiliza sauti hii, basi piga goti, mshukuru sana Mungu, kwani kuna faraja kubwa sana kumwona mzazi wako muda wote. Kama ukitaka kujua ugumu wa kuondokewa na mzazi, jaribu kuwauliza wapendwa ambao wazazi wao walishatangulia mbele za haki, na watakwambia kile ninachomaanisha hapa. Wapo watu waliokwisha poteza wazazi wao, wanatamani sana siku zingerudi nyuma, japo amwambie neno moja tu la mwisho mzazi wake. Mpendwa mtazamaji wa Mkoi TV, wapambeni wazazi wenu wakiwa hai. Msisubiri misiba itokee ndiyo kwanza muanze kusafisha safisha nyumba kwa kupaka rangi ili wanaokuja msibani wakute pazuri. Safisheni nyumba na pakeni rangi sasa, wakati bado wazazi wangali hai. Wazazi huwa wanafurahi sana na kukupa baraka tele. Kama mmezaliwa wengi, msibishane kuhudumia wazazi wenu, hata kama ikiwa waliwazaini 10 au zaidi. Kama wengine ni wagumu kuhudumia wazazi nyumbani, wewe hudumia tu. Iko neema kubwa sana na mafanikio ambayo huwezi ukafikiri, na unakuwa unabarikiwa wewe pamoja na uzao wako. Naongea na kina dada mlioolewa, wakumbusheni waume zenu kuwahudumia wazazi wao wakiwa hai, hata kama wakwe zenu hawapendi. Wewe mwambie tu awahudumie. Ikiwa una uwezo, wanunulie wakwe zako hata sukari 2 japo kwa mwaka. Turudie tena, ikiwa una uwezo, wanunulie wakwe zako hata sukari kilo 2 japo kwa mwaka. Wavishe, wanyweshe na uwasalimie hata kwa ujumbe mfupi tu wa maandishi. Kumbuka, hapo unajenga hata kama wao wanabomoa. Na kukumbusha tu, ipo baraka kubwa sana ya kuwatunza wazazi wangali hai. Asante.
Mkoi TV.